Inayotiririsha maji kwenye bwawa letu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa maamuzi ya kimkakati na kuwekeza kiasi hiki kikubwa kwa kutumia mapato ya ndani. Hatua ile, Mheshimiwa Rais, imeonyesha uwezo wetu wa kutekeleza miradi mikubwa inayoweza kutumika kwenye kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, na hasa tumetoa ujumbe, Mheshimiwa Rais, kwamba tunaweza tukafanya mambo yetu tukiamua, na huu mradi ni kielelezo cha kutosha. Mheshimiwa Rais, hayo ni maelezo mafupi. Naomba kwa kibali chako nikupitishe kwenye picha kidogo hapa zinazoonyesha ulipofika hapa mwaka 2022 hali ilivyokuwa na hali ilivyo sasa. Mheshimiwa Rais, mimi na wenzangu wote tunakuahidi, tunafahamu kwamba kituo hiki kumalizika ni mwanzo wa kazi nyingine ya kuendesha hii mitambo, kuitunza na kuhakikisha shughuli zetu hazileti dosari kwenye mitambo. Tunajua Watanzania wamewekeza hisia zao kubwa sana kwenye bwawa. Tunakuahidi Mheshimiwa Rais, hatutakuangusha na tunakushukuru sana kutupa nafasi ya kufanya kazi na wewe kwenye serikali yako Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Pembeni hapa tunayo
Picha zinazoonyesha ni picha, Mheshimiwa Rais, zinazoonyesha lile ni tuta kuu, tutapata nafasi ya kukupeleka, ndivyo linavyoonekana sasa. Yes. Hizi ni intake channel ambazo zinatumika kupitisha sasa maji yanayotoka kule kushuka chini umbali wa kilomita 100 kushuka chini kwa ajili ya kuzungusha mitambo yetu ya kufua umeme. Hapa ndio tulipo Mheshimiwa Rais, ni jengo la mitambo. Hapa ndio kuna mitambo yetu tisa ya kufua umeme, kila mmoja megawati 235. Kuna transformer 27 huku nyuma ambazo kazi yake ni kuongeza uwezo wa umeme kutoka msongo wa kilovoti 1575 mpaka msongo wa kilovoti 400. Hiki ni kituo chetu cha kupokea na kusafirisha umeme tunaita switch yard. Hapa Mheshimiwa Rais tunapokea umeme uliozalishwa hapo na tunauingiza kwenye njia zetu msongo wa kilovoti 400 kutoka hapa kwenda moja kwa moja Chalinze, na safari sasa ya kwanza kuwahudumia wateja wetu kwa umeme unaozalishwa hapa inaanzia hapa. Hapa Mheshimiwa Rais ndio nilikuwa nakueleza. Oh, sorry, samahani. Hapa Mheshimiwa Rais ndio nilikuwa nakuonyesha kwamba kulingana na usanifu wa eneo hili ilibidi tujenge hizi saddle dams nne ambazo maji yakijaa yasije yakatoroka sasa kwenda kwenye maeneo mengine na bwawa letu likakosa maji. Hapa Mheshimiwa Rais ni hili daraja nililokushukuru na pia kwa niaba ya wenzangu, ndio pamoja na wenzangu. Hii daraja lina urefu wa mita 250, lakini lina uwezo pia wa kubeba mizigo hadi ukomo wa tani 250. Pale mwisho Mheshimiwa Rais tunakushukuru. Tuna barabara za kudumu hapa zenye urefu wa kilomita 43. Zimependezesha maeneo, lakini pia zinatunza mazingira, zimetusaidia movement zetu kutoka eneo moja kwenda jingine. Eneo hili ni kubwa sana. Kule mwisho Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Kile ni kijiji chetu ambacho tumekipata baada ya kukamilika kwa mradi. Ni nyumba 86 za watumishi, majengo ya ofisi, zahanati na maeneo ya michezo na burudani. Hapa Mheshimiwa Rais kuna watumishi 161, lakini tunakushukuru sana. Tulipata kibali chako mwaka jana cha kuajiri na tumeajiri watumishi 46 ambao wao walikuwa sehemu ya kufanya kazi na mkandarasi toka mradi huu umeanza. Kwa hiyo wamejenga historia na uwezo mkubwa. Tulikuomba kibali Mheshimiwa Rais ukaturuhusu na tumewaajiri, ni sehemu ya watu wanaotusaidia kuendesha mitambo yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata ni la kwenda kwenye eneo lililoandaliwa, lakini tutakuomba wewe ubaki, viongozi wengine watangulie, watakulaki katika eneo lile. Tutamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Egypt, mgeni wako Mheshimiwa Desina, Makamu wa Rais Mheshimiwa Balozi Nchimbi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wa nishati wa Tanzania na Egypt, tutaomba waheshimiwa wakuu wa mikoa, tutaomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tutangulie kwenye eneo ambalo limeandaliwa, alafu mwishoni tutamlaki Mheshimiwa Rais kwa ajili ya tukio linalofuata. Asante sana viongozi niliowataja, naomba tuweze kuelekea.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni.
Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.